Ukiangalia mapato ya serikali yanayotokana na uuzaji wa madini, wachimbaji wadogo waliokuwa wanachangia chini ya asilimia 10 miaka 7 iliyopita, kwa sasa wanaichangia serikali asilimia 40. Na yote ni kutokana na mambo yaliyofanywa na serikali kupandisha tija kwa wachimbaji wadogo na kuweka uwazi katika kuuza. Lakini hii ina maana kubwa sana, kwani yanabadilika, wanapata zaidi zaidi. Ninawapongeza sana Wanageita kwa kuyatumia masoko ya madini vizuri, na niwaombe muendelee kufanya hivyo hivyo na muendelee kuongeza tija katika masoko yetu. Ndugu zangu, hiyo hayo na maendeleo mazuri tunayoyaona, tambua kwamba bado sekta hii inakabiliwa na changamoto mbalimbali. Baadhi ya changamoto hizo ni kuendelea kuuza madini ghafi nje ya nchi, utoroshaji wa madini, kufanya uchimbaji usiozingatia uendelevu na wachimbaji kukosa maeneo. Tunapokwenda mbele, mwelekeo wetu ni kuhakikisha Watanzania wananufaika zaidi na rasilimali madini kwa kuongeza thamani ya madini hapa hapa nchini. Kwa upande wa dhahabu na fedha, tayari tunayo mitambo kwa ajili ya usafishaji madini kwa kiwango cha ubora wa asilimia 99.99. Na hapa nataka niwapongeze wenye viwanda vya kusafisha madini hayo ambao ni Geita Gold Refinery ambayo iko hapa Geita, lakini Precious Metal Refinery ya Mwanza na pia kule Dodoma kuna Eyes of Africa. Hawa wanatusaidia sana kusafisha madini yetu kufikia viwango vya kimataifa na tuweze kuuza kwenye soko la dunia. Kwa hiyo hatuna budi, hatuna sababu ya kusafirisha dhahabu yetu ikiwa ghafi na hivyo kupoteza ajira kwa vijana wetu na mapato kwa nchi yetu. Aidha, baadhi ya viwanda vina uwezo wa kusafisha kiasi kikubwa cha dhahabu zaidi ya ile tuliyoizalisha hapa nchini. Hivyo hii ni fursa na ni fursa kwa nchi yetu kuwaalika au kuwavuta wachimbaji wenye dhahabu kutoka nchi za jirani kuleta nchini kwetu kwa ajili ya kusafishwa. Serikali imetoa vivutio kadhaa ili kuwavutia wenye dhahabu kutoka nje ya nchi kuleta hapa nchini. Kwa mfano, serikali imefuta ushuru wa bidhaa, yani import duty, na kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, kwa wote watakaoleta dhahabu yao nchini ili iweze kusafishwa. Na hapa nizitake balozi zetu kuchukua fursa hii ya kuitangaza au kuitangaza fursa hii hususan kwa majirani zetu ili nao waje wachangamkie fursa hii. Uongezaji wa thamani ya madini hapa nchini unalenga pia madini ya kimkakati kama vile madini ya kinywe graphite, lakini cobalt, nickel, shaba, chuma na madini mengine ambayo kila kukicha tunayafukua hapa nchini kwetu, ambayo nchi yetu imebarikiwa kuwa nayo. Hivyo basi, wale wote wenye nia ya kushirikiana nasi katika uchimbaji na uongezaji thamani wa madini hayo, tunakaribisha kuleta mitaji na teknolojia ili tuweze kushirikiana. Napenda ieleweke kwamba fursa hii ipo wazi kwa wawekezaji wa ndani, wawekezaji wa nje au hata kwa ushirikiano baina ya wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Taasisi zetu za uwekezaji Tanzania walichukua hili na waweze kulitangaza duniani kote ili wawekezaji waje wafanye kazi na sisi. Ndugu zangu, tumeamua kwamba nchi yetu sasa iwe na akiba ya kutosha ya dhahabu ili rasilimali yetu hiyo itufae katika Kukabiliana na uhaba wa fedha za kigeni. Uhaba wa fedha za kigeni unaathiri sekta zote nchini ikiwemo hii sekta ya madini, ambapo huathiri pia uagizaji wa mitambo na vifaa vingine. Katika hili, kama nilivyosema kabla, tayari tumeanza utekelezaji ambapo tumefanya mabadiliko ya sheria kwenye kifungu cha 59 cha sheria ya madini ili kuwataka wamiliki wa leseni na wafanya biashara wa madini kutenga asilimia 20 ya dhahabu inayozalishwa nchini na kuiuzia Benki Kuu ya Tanzania. Hapa imesemwa vizuri na Mheshimiwa Waziri, nami nataka nitoe pongezi zangu kwa utekelezaji wa hili. Niwashukuru sana wafanya biashara wa dhahabu kwamba tumezungumza, tumeelewana na ile sintofahamu iliyojitokeza mapema sasa haipo. Lakini huku nako pia tumetoa kivutio ikiwemo kuweka kiwango cha asilimia 0 au kufuta kabisa kodi ya VAT kwa, lakini vile vile kupunguza mrahaba kutoka asilimia 6 hadi asilimia 4 tu kwa mauzo ya dhahabu kwenda BOT. Lakini niwahakikishie kwamba BOT nao wametenga trilioni 1 ya manunuzi na huwa yanafanywa ndani ya masaa 24. Kwa hiyo hii nayo ni uhakika kwamba tuko tayari kununua dhahabu na tunanunua kwa masharti hayo mazuri zaidi, na kwamba malipo hayawekwi, tunalipa haraka. Ndugu zangu, samahani, tunao kina mama na vijana kama nilivyosema mwanzo walioko kwenye sekta hii ambao wanashindwa kujitanua zaidi kwa kukosa maeneo ya uchimbaji, hali inayokwamisha juhudi zao. Wapo pia baadhi ya watu wenye leseni za uchimbaji lakini maeneo waliopewa hawayaendelezi, hali inayotuchelewesha kimaendeleo. Sasa tunapokwenda mbele, tutahakikisha kuwa leseni za uchimbaji za madini tunazozitoa zinafanyiwa kazi. Lakini amesema vizuri waziri hapa kwamba wale wote waliokuwa na leseni na kuhodhi maeneo bila ya kuyatumia tumeyarudisha serikalini, tutapima na kuyagawa kwa wachimbaji wetu wadogo ndani ya nchi. Ndugu zangu, kama ilivyosema kauli mbiu yetu kwamba tunapokwenda mbele ni lazima shughuli za uchimbaji wa madini ziepuke uchafuzi wa mazingira. Ili hili liwezekane, kwanza ni lazima kila mchimbaji ajulikane kupata leseni halali ya uchimbaji, lakini pia baada ya kupewa leseni, mmiliki wa leseni hiyo ya uchimbaji ahakikishe anazingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa. Kwa muktadha huo, kila mmiliki wa leseni ya uchimbaji anawajibika kuzijua kanuni na taratibu za kuzingatiwa katika kufanya uchimbaji endelevu. Serikali kupitia taasisi zetu kama vile OSHA na Benki, Kemia Mkuu wa Serikali, TFS na Wizara ya Madini tutawajibika kutoa elimu kwa wachimbaji hawa na kusimamia kikamilifu sheria za nchi. Pamoja na kuharibu mazingira, uoto wa asili na bioanuwai, uchimbaji wa aina hiyo unaathiri au una athari kubwa kwa wananchi. Kemikali za migodini tusipozitumia kwa utaratibu unaokubalika, tutajikuta manufaa tunayoyapata kwenye sekta hii yote yanakwenda kwenye kutibu wananchi. Kwa niwaombe sana tuchimbe kwa kuzingatia mazingira. Kabla sijaenda kwenye hitimisho, niseme tu kwamba kuna mambo yaliyosemwa hapa na mbunge lakini pia na mkuu wa mkoa, na la kwanza ni lile la chuo cha VETA kilichoko hapa kwamba kisomeshe fani za uchimbaji zilizoko ndani ya mkoa. Hili halina mjadala na ndiyo madhumuni ya vyuo vile kujengwa katika kila maeneo. Kwa hiyo hiki chuo kitakwenda kufundisha fani hizo, lakini pamoja na hayo ni watake Makampuni ya uchimbaji yaliyoko ndani ya mkoa huu, makampuni yote ya uchimbaji yaliyoko ndani ya mkoa huu washirikiane na chuo, wasaidie chuo, wachangie chuo ili vijana wetu wakasome na watakapotoka wafanye kazi kwenye makampuni yao, yale yaliyoko na mapya yanayokuja. Na kuomba mkuu wa mkoa aliangalie hilo, liratibu hilo kwamba makampuni wachangie ile skills development levy, badala ya kwamba wanatoa kwenye taifa, kwenye mkoa pia wawajibike kama CSR, wakichangie chuo ili vijana wetu wapate mafunzo hayo. Lakini eneo la pili ambalo umelisema mkuu wa mkoa ni eneo hili ambalo nimeshalitolea maelekezo. Sasa ninapokwenda kwenye kuhitimisha hotuba yangu, ndugu zangu, nimezungumzia maswali mengi ikiwemo uwekezaji unaofanywa na serikali kuendeleza sekta ya madini, kuwezesha wachimbaji wadogo na kuongeza uhakika wa soko. Nimeelezea pia mwelekeo wetu kama serikali kuongeza thamani na kuimarisha akiba ya dhahabu, kuwa na leseni zinazofanyiwa kazi na kuepusha uchafuzi wa mazingira. Kwa ufupi, hayo ndio mambo niliyozungumza leo. Ni masuala mengi, lakini ili kufanikisha haya kwa manufaa ya nchi yetu, kuna sehemu itakayofanywa na serikali na kuna wajibu kwa wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo. Ni wasihi tuendelee kuiunga mkono serikali katika mageuzi mbalimbali kwenye sekta ya madini yenye dhamira ya kuhakikisha rasilimali hizo zinalinufaisha taifa. Dhamira yetu kuu ni kufanya nchi yetu inufaike zaidi na rasilimali zilizobarikiwa nazo. Ndugu zangu, nakumbuka mwaka 2015, no, mwaka 2015 ndio tulipokuja kwenye kampeni, tulishuka kwenye ndege ule uwanja wa Geita GGM kule, na tulipotoka mkutano ukawa mahali fulani hivi ndani ya mji. Lakini moja katika mambo wananchi walisema siku ile ni kulalamika kutofaidika na rasilimali yao, na kwamba wamekuwa wakifukuzwa kila pale wanapojaribu kwenda kuchimba ili wajikidhi haja zao, wamekuwa wakifukuzwa, hawashughulikiwi, hawaratibiwi. Na nakumbuka nilitoa kauli nikasema, madini yale Mwenyezi Mungu ameyaleta Tanzania, Mwenyezi Mungu ameyaleta kwenye ardhi ya Wanageita, ni mali ya Wanageita. Mungu ameleta inufaishe Wanageita, na nikawaahidi kwamba serikali yenu tutafanya kila tunaloweza ili wachimbaji hawa wadogo wadogo wanufaike na rasilimali iliyoko katika maeneo yao. Leo ni fahari na faraja kwangu kwamba yale yamewezekana na wachimbaji wadogo leo wana mfumo rasmi unaotambulikana, wanafanya kazi zao katika mfumo rasmi, wana ushirika unaotambulikana, taasisi nzima kubwa inayotambulikana, na wameweza kuongeza mchango wao mkubwa katika pato la taifa. Hiyo ni faraja na fahari yetu serikali kwamba tumeweza kuyatimiza haya. Sasa ninapohitimisha hotuba yangu, ningependa niwaachie masuala ya kuendelea kutafakari na ambayo majibu yake yatatuwezesha sote kutimiza wajibu wetu katika kuhakikisha uendelevu wa sekta hii. La kwanza, sisi kama wadau wa sekta ya madini tunaonufaika na uwekezaji unaofanywa na serikali, tunawajibika kwa kiasi gani kwa jamii na taifa letu? Tunawajibika kiasi gani kwa jamii na taifa letu? Na hii ni maswali, swali hili ni kwa wachimbaji wadogo, wakati, wakubwa, wanaofanya kazi kwenye makampuni ya uchimbaji, wote wajiulize swala hili. Lakini la pili, kama hatuwajibiki ipasavyo hadi sasa tulipofikia, Tunapokwenda mbele tufanye nini ili tuwajibike ipasavyo na taifa letu lifaidike ipasavyo na rasilimali hii? Na hili ndilo swali ambalo wachimbaji nataka mtakapopitiwa, na nadhani mmeshapitiwa na ile tume ya Waziri Kitila ya kuchukua maoni ya vision ya 30 mpaka kule mbele 50 tunakokwenda. Hili ndilo swali la kujiuliza au la kuliweka. Vision yetu iandike nini kwenye hili ili tufaidike na rasilimali yetu hii? Tufanye nini sisi mmoja mmoja, makampuni, vikundi au taifa, tufanyeje? Lakini kama tumeweza kuwajibika vizuri na tayari tunachangia, mchango wetu unaonekana, tunaweza kufanya nini zaidi ili tuwajibike kwa kiwango kikubwa zaidi? Hayo ndio maswali matatu ambayo nataka kuachia ndugu zangu, na kwa njia tofauti nadhani tutapata mrejesho wa maswali hayo, lakini hasa kupitia wizara yenu ya madini. Sasa baada ya kusema hayo, nishukuru tena, nishukuru mkoa huu wa Geita kwa shughuli hii nzuri sana, shughuli iliyofana vizuri sana, lakini washukuru wananchi wa Geita kwa ujumla wenu. Naambiwa ni wiki nzima pahali hapa palikuwa na shamra shamra usiku na mchana, lakini mambo yote yamekwenda vizuri, yamekwenda salama, hatukusikia uvunjifu wa amani. Niwaombe Wanageita, tuendelee kuweka amani yetu, tuweke utulivu, tuende katika mambo yetu. Niwakumbushe kwamba bado ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaendelea, na niwaombe sana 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 mwende mkaandikishe, na tarehe 27 mwezi ujao, mwezi wa 11, twende tukachague viongozi ambao wako tayari kuenda sambamba na serikali kuleta maendeleo ndani ya taifa hili, kuwatumikia wananchi na kukidhi haja za wananchi. Niwaombe sana tukaandikishe, tukapige kura, bila ya kusahau kusema rangi ya kijani oye! Nadhani hiyo ndio rangi ya kwenda kuiangalia kule tarehe 27, hiyo ndio rangi ya kuiangalia kule. Baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima maonyesho ya saba ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini hapa mkoani Geita sasa yamefungwa rasmi. Asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Twende tukachape kazi. Asanteni sana.